Mimi naitwa Mfungo Daniel Manyama, ni afisa maendeleo ya vijana wa Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Kwanza tushukuru Wizara ya Afya kwa kuandaa bonanza hili ambalo limeendelea kwa kata hizi za Chang'ombe jana, leo tulikuwa hapa kata ya Kikuyu Kaskazini, lakini kesho tutakuwa pia Chuo Kikuu cha St. John na kesho kutwa tutakuwa Dodoma Makulu ambapo tutafanya hitimisho. Bonanza hili ni muhimu sana kwa ajili ya vijana kutambua na kujua afya zao, lakini pia kwa sababu ni bonanza linaloambatana michezo, mchezo wa miguu, yani mpira wa miguu, lakini kuna mchezo wa netball na pia kutakuwa na kuna michezo mbalimbali ambayo inahusu kufukuza kuku, lakini kuvuta kamba na kukimbia kwenye gunia. Ni michezo ambayo imekuwa ikigombaniwa sana na ambayo imeleta hamasa kubwa kwa wananchi. Kwa ratiba ambayo inaendelea kesho, tunaendelea kualika wananchi waje katika Chuo Kikuu cha St. John's kwa ajili ya kuendelea kushiriki katika bonanza hili. Lakini shughuli kubwa ambayo tunawahitaji waje kwayo ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapima afya, wanapima afya zao, lakini wanapata elimu ya afya na swala ya ukimwi, masuala ya lishe na kadhalika. Hasa vijana tunahimiza sana kuja katika mabonanza haya ili kuweza kupata nafasi ya kushiriki katika mabonanza haya na kupata elimu mbalimbali zinazotolewa katika mabonanza haya. Kwa matokeo ya sasa tumeona Malundoni imeongoza na inakwenda nusu fainali kesho ambayo itapambana na timu ya Gwasa ambayo inatoka kata ya Chang'ombe, na baada ya hapo pia kutakuwa na mechi nyingine ambayo itachezwa kati ya timu itakayoshinda mechi ya awali ambayo itakuwa ni kati ya Dodoma Makulu na Makole, na alafu hiyo mechi itapambana sasa na timu ya UDOM ambao ndo watacheza pia finali, nusu finali. Kwa hiyo finali ni siku ya Jumamosi ambayo utafanyika katika viwanja vya shule ya msingi Dodoma Makulu.